Lakini neema hizi zikawapa batara, mkafanya uharibifu, uharibifu utakuja, athari yake mtaiona, kwa sababu nafsi zenu zimeharibika, zimebadilika. Allah hukubadilishieni. Na kama mtakuwa mko kwenye dhiki, hayo maharibiko mtaendelea kuwa nayo mpaka muda utakaohitajika. Salama yake, nafuu yenu ni kwamba mkae murealize tumekosea, mujirekebishe. Mkirekebisha yaliyomo kwenye nafsi zenu, sisi ni waumini, ni waja wa Allah, kwake tutarudi, tumemkosea. Akiridhika kuwa mmejirekebisha, mumemtambua, anaweza akaibadilisha hali, akaondoa maafa, mkarudi kwenye neema. Si tumewekewa utaratibu na tunapaswa kuishi kwa kufata utaratibu huo. Tukiutelekeza ule utaratibu, dini tukaipa likizo, tukatumia akili zetu za kuzaliwa na mazoea tulionayo, mambo yote huwa yanaharibika. Na maharibiko ambayo tumeyasababisha sisi, madhara yake yatatusibu. Sasa tukikaa tukanungunika kwa muda mrefu, tutakuwa tunanungunika na madhara yataendelea kuwepo. Dawa ya madhara haya ni watu kujirekebisha, wabadilishe kilichoko katika nafsi zao. Kwa hiyo watu wanapotubu na kuomba msamaha, Allah akiridhika na toba yao kuwa wametubia kweli, anawabadilishia hali kwa muda mfupi sana. Hata Nabii Nuhu aliwaambia watu wake, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nimewaambia watu wangu mmekosea kwa muda mrefu, kinachohitajika kwenu muombeni msamaha Mola wenu, kwa sababu Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Tija ya kuomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara, Mola wenu atakuteremshieni mvua kutoka juu, na kuambiwa mtanyeshewa mvua ni ishara ya neema, maisha yatabadilika, muishi katika neema. Wayumdidukum bi amwalin wa banina, Allah atakuongezeeni mali na atakuongezeeni kizazi, population yenu inakuwa. Ustawi wa taifa ni kuwa na watu wengi ambao wenye akili, wanaojituma, wanafanya kazi. Sio watu wengi lakini wote hamnazo, wanaziharibu akili zao kwa pombe na bangi. Kwa hiyo jirekebisheni, Allah akurekebishieni hali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwenye hadithi al-Qudsi, yaqulu Rabbu azza wa jalla, Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu amesema, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik wa shatamani walam yakun lahu dhalik, binadamu wananikadhibisha na haikuwapasia kabisa kunifanyia hivyo, na binadamu wananishutumu na haikuwapasia kabisa binadamu kunishutumu. Kadhabani ibnu adama, mwanadamu ananikadhibisha, walam yakun lahu dhalik, na haimpasi binadamu kunikadhibisha mimi muumba wake. Washatamani, na binadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na haimpasi binadamu kunishutumu. Kumkadhibisha mtu ni kumwambia muongo, sawa sawa kama utasema kwa maneno au ukasema kwa vitendo, maana vitendo navyo pia ni lugha. Unasema kwa maneno na vitendo kuwa Allah hawezi kumfufua aliyekufa, hapo unamkadhibisha. Yeye kasema atakufufua, wewe unabisha unasema hawezi. Washatamani na shutma, kumshutumu mtu ni kumpa sifa ambayo hafanani nayo. Kama mtu ambaye ni mstaarabu, wewe ukamwambia mwizi wakati si mwizi, unamshutumu, shutuma yako ni wizi, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo na watu pia wanamshutumu Allah, wanamsifia sifa ambayo hanayo wala hafanani nayo. Hadithi yenyewe ikatafsiri kwa kusema fa amma takdhibuhu iyaya, ama binadamu kunikadhibisha kwake anakonikadhibisha, faqauluhu, ni kauli yake pale anaposema lan yuidani kama badaani, Allah anadai eti atanifufua baada ya kufa kwangu, lakini mimi ninakataa. Lan yuidani kama badaani, hilo jambo hawezi katu kunirejesha kama nilivyokuwa mwanzo. Kaweza kukuumba kutokana na sababu isiyojulikana mpaka ukawa mtu, ukaishi juu ya ardhi yake, ukafanya unayoyafanya, halafu unazimika, unarejeshwa mle mle ardhini.
Kesha unasema hawezi kukutoa tena.